Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك يوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Tuko katika sehemu ya mwisho ya Suratu Naba, na katika darsa iliyomalizika tulisita katika aya faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, yani basi yule anayetaka mwenyewe kwa khiari yake bila ya kulazimishwa, bila ya kutezwa nguvu, bila ya kuburuwa, ittakhadha ila rabbihi maaba, na ajifanyie kuelekea kwa Mola wake marejeo. Anayetaka njia ya salama kwa khiari yake na mapema tangu uhai, na ajifanyie kwa Mola wake marejeo. Tukasema katika aya namna hizi kwenye Qur'an al-Karim ni katika sehemu ambazo zimebabaisha sana na zikawafanya wenye kalamu wanapoandika tafsiri ya Qur'ani baadhi yao kuteleza mno, na wengine wazungumzaji kujikwaa sana, na waumini wakabaki na dhana iliyopotofu katika aya mfano wake namna hizi. Mwenyezi Mungu sasa anasema faman shaa, basi atakaye mwenyewe kwa hiari yake, ittakhadha ila rabbihi maaba, na ajifanyie kuelekea kwa Mola wake marejeo. Ina maana binadamu anayo khiari kabisa ya kujifanyia njia ya marejeo kwa Mola wake, na atakapoamua hivyo basi Mola wake atamsaidia sana yeye, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi al-Jalil. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, idha taqarraba ilayya al-abdu, wakati atakapojikurubisha kwangu mimi mja, shibran, kidogo tu, labda kwa akili yake mwanadamu kwa masafa ya shubiri, basi taqarrabtu minhu dhira'an, mimi tayari nimeshakurubia kwa yeye mja masafa ya dhiraa nzima. Yeye akionyesha imani kidogo tu, akionyesha kumtaka Mwenyezi Mungu kidogo tu, Mwenyezi Mungu anakurubia kwake kwa dhiraa nzima. Wa idha taqarraba al-'abdu ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, Na huyo mja akikurubia kwangu mimi kwa hayo masafa ya dhiraa, basi mimi tayari nimeshakurubia kwake yeye kwa pima nzima. Wa idha atani yamshi au wa idha atani mashiyan, na anaponijia mimi hali ya kuwa anatembea mwendo wa kawaida mdogo mdogo, taratibu, pole pole, Mwenyezi Mungu anasema ataituhu harwala, mimi tayari nitakuwa nimekwisha mfikia yeye kwa mwendo ya spidi kubwa, mwendo wa kasi kubwa. Na wengine wanasema harwala ni mwendo wa kuchupa badala ya kuwa ni mwendo wa kusprint. Ataituhu harwala, mimi itakuwa nimeshamsogelea yeye au nimeshamfikia yeye kwa mwendo wa spidi kubwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu yalivyo mapenzi yake kwa viumbe alivyowaumba yeye. Mja akionyesha mapenzi kidogo sana kwa Mola wake, akionyesha kumtaka Mola wake, basi Mola anamuonyesha waziwazi yeye anamtaka mja wake zaidi kuliko huyo mja anavyomtaka Mola wake. Na katika hadithi Nabawi, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbali ya hiyo hadithi al-Qudusi, Mtume amebainisha vile vile Allahu ashaddu farahan litaubati abdihi, Mwenyezi Mungu huwa anazidi mno furaha yake kwa toba ya mja wake wakati anaporejea kwa Mola wake. Furaha hiyo ya Mwenyezi Mungu imezidi mno. Min ahadikum saqata ala ba'irihi au ala rahilatihi fi ardi falatin wa qad adallahu fi ardi falatin, kuliko furaha atakayoipata mfano mmoja wenu aliyeanguka juu ya mnyama wake, aliyeanguka juu ya nyumba wake katika ardhi yenye jangwa, hakuna nyumba, hakuna wa kusema naye, peke yake na mnyama ndo anakwenda zake. Wa alaihi taamuhu wa sharabuhu, na juu yake mnyama huyo kuna chakula chake huyo mtu na kinywaji chake na bidhaa za watu nyingine alioambiwa apeleke pala fulani, mnyama kenda nazo zote, kaondoka nazo. Akabaki huyu bwana faaisa minha, amekata tamaa kumpata mnyama huyo. Wa bainama huwa ala dhalik, na tahamaki alipokuwa katika hali ya kukata tamaa kwamba atamuona tena na hawezi tena yeye kusafiri akavuka jangwa hilo kwa mwendo wa miguu mitupu, basi akenda zake kujifanyia kivuli tahta shajaratin, chini ya mti mmojawapo miongoni mwa ile miti ya jangwani. Pale amekaa kitako, anangojea saa ya kufa imfike afe, lakini chakula hana tena, maji hana tena, mnyama amekwenda zake. Amekaa kitako pale akapata usingizi, na pale amekata tamaa kwamba labda iko siku atamuona mnyama yule. Basi Mwenyezi Mungu akamwamsha katika usingizi ule. Alipozindukana tahamaki, yule mnyama anamkuta amesimama mbele yake akiwa hajapoteza chochote katika zile bidhaa alizokuwa nazo kabla. Chakula chake yule bwana kipo, hakijaharibika, maji yake yamo, bidhaa alizotumwa na watu vile vile zipo. Basi alichofanya yule bwana ni kuzuia hatamu ya mnyama yule tu basi. Sasa kwa kuwa tabia ya binadamu hapo, ile furaha yake inakuwa ni ya kumchania nguo, ni furaha iliyokuwa haikadiriki. Faqala min shiddati lfarahi, basi akasema kutokana na furaha iliyomzidi mno, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, anta abdi wa ana rabbuka, wewe ndiye mtumwa wangu na mimi ni bwana wako. Akhtaa min shiddati lfarahi, ina maana amefanya makosa kutokana na furaha iliyomzidi mno, hata yale maneno yamemponyoka. Basi furaha ya Mwenyezi Mungu imemzidi mtu kama huyu mja anaporejea kwa Mola wake. Kwa maana hiyo, Mwenyezi Mungu basi anamtakia mema kiumbe alomuumba yeye mwenyewe, hamtakii mabaya. Lakini yeye mja mwenyewe kwa hiari yake hujichagulia njia mbaya, hujichagulia mateso, hujichagulia adhabu. Ni yeye mwenyewe mja ndiye anaojipa matatizo. Lakini kumekuja aya kwenye Qur'ani ambazo zimebabaisha watu sana, na kumekuja hadithi vile vile zikababaisha watu sana. Hawaziangalii aya nyingine zilizokuja kwa waziwazi kabisa na hadithi kama hii ya toba, yani furaha ya Mwenyezi Mungu iliyozidi mno kwa toba ya mja. Hawaziangalii tena hizi, wataangalia hadithi isemayo mja atafanya mambo mema, lakini yeye kama ni mtu wa motoni, basi itamtangulia kudra ya Mwenyezi Mungu, na punde tu kabla ya kufa kwake atatenda jambo ovu la kumpeleka motoni, japokuwa kafanya mema mengi zaidi nyuma. Zimekuja baadhi ya riwaya kama hizi. Na mwingine naye atafanya maovu miaka na miaka, lakini kwa kuwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kalamu ya Mwenyezi Mungu imekwisha mtangulia yeye kwamba yeye ni mtu wa peponi, basi kabla ya kufa kwake, baada ya saa chache, atafanya mambo mema na ataingia peponi. Zimekuja kwa hakika riwaya kama hizo sahihi. Na kwenye upande wa aya za Qur'ani, aya nyingine zimekuja wama tashauna, na wala hamtotaka jambo nyinyi viumbe, illa an yasha Allahu, isipokuwa baada ya kutaka Mwenyezi Mungu. Ina maana wengine wakachukulia hata kuongoka kwake mtu hakutofanikiwa ila Mwenyezi Mungu atake, na kupotoka kwake vile vile hatopotoka bure bure ila Mwenyezi Mungu amemtakia upotofu. Basi hapo tena ikabidi zijikwae kalamu za waandishi na kuteleza vinywa vya wasemaji katika aya na kama hizo. Wakachukulia ya kwamba Mwenyezi Mungu mambo yake anayafanya bila ya hikma, ameumba yeye mwenyewe, baadhi ya viumbe amewafikia uongofu na wengine amewapeleka kwenye upotofu, halafu ameweka pepo ya kuachia wale aliotaka mwenyewe, na halafu kaweka moto na kuadhibu. Wakamfanya Mwenyezi Mungu mambo yake anakwenda bila ya hikma. Na yeye katika moja ya majina yake na sifa zilizojaa kwenye Qur'ani, Al-Azizu Al-Hakim, ni mwenye nguvu na mwenye hikma, hafanyi mambo yake ovyo. Tena wama rabbuka bidhallamin lil'abid, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anajitaja, na wala hakuwa Mola wako mwenye kudhulumu waja wake, isipokuwa walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, watu wenyewe nafsi zao ndiyo wanazidhulumu. Ama Mola wako, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, hakuwa mwenye kumdhulumu mja yoyote, lakini watu wenyewe nafsi zao ndiyo wanazozidhulumu. Katika darsa iliyopita tuliitumia aya katika Suratu Nahli ili kuzidi kuweka mambo waziwazi katika kufafanua habari hii. Aya hii alikuwa akiitumia mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika khutba, anafungia khutba yake akiitumia, halafu akazidi kufufua mwendo huo. Amiri Mu'minina Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu akawa kila akihutubu Ijumaa atamalizia aya hiyo. Aya yenyewe, inna Allaha ya'muru bil 'adli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na anaamrisha wema, wa ita'i dhil qurba, na vile vile anaamrisha Mwenyezi Mungu kuwapa msaada jamaa walio karibu na mtu. Haya mambo matatu Mwenyezi Mungu anaamrisha, alitakalo Mwenyezi Mungu ndio hilo. Na kwa upande wa pili, wayanha, na anakataza Mwenyezi Mungu anil fahshai, kutokana na uchafu wa zinaa, mambo yaliyohusu liwati, mambo yote machafu machafu ya viwiliwili Mwenyezi Mungu anayakataza, hayapendi. Wayanha anil fahshai wal munkari, na vile vile anakataza uovu mwingine wote, wal baghi, na anakataza Mwenyezi Mungu vile vile jeuri, kufanya mtu jeuri ambapo hana haki ya jeuri, hana uwezo wote binadamu. Kwa hivyo jeuri ni ya nini?
Jeuri ni ya nini kwa mwanadamu? Ndiyo maana akasema mshair, idha gharratka quwwatuk, pindipo zimekudanganya nguvu zako ulizonazo mja, ukajiona hakuna kama wewe, na ukathubutu kumwambia mtu unanijua nani mie? Nguvu zako zimekudanganya, pumzi zako unatweta, hali yako ni nzuri, maisha yako yanakwenda vizuri. Suala ni moja tu, falimadha stahkamat fika shahwatuk, yanakufanya mtu huna akili wakati matamanio yanapokuja, hata uwe na nguvu namna gani, unakuwa dhalili, mnyonge kuyapata matamanio yako. Tahamaki wanapatikana binadamu, ukasikia kamwingilia mnyama. Tahamaki wanapatikana binadamu wameendeana kwa matamanio, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mwingine kaona atumie mkono wake au fanye kama kwamba ndiyo mkewe. Alimradi matamanio yamechukua nafasi kiasi ambacho yanamfanya binadamu akose raha, hana akili, mpumbavu kapumbaa. Matamanio tu madogo yamechukua nafasi, shahwa iliyomo ndani ya mwili wake imechukua nafasi mpaka maguvu yake yote yamekuwa hana maana. Na kwa upande wa pili, wa idha gharraka ghinaka, na endapo utajiri wako ujione kwamba huhitaji msaada wa mtu na pesa hazi, na kila siku unatafuta na nani. Wa idha gharraka, takubabaisha kudanganye ukuzu wako, man wahida, turuzukie waja wangu japo si kuanzia viumbe binadamu, sisimizi, majoka yaliyokuwa porini, waeneze riziki, kwamba labda wazi kwa Mwenyezi Mungu hataki albatu, na anakataa na nini, hataki, wayanha anil fahsha. Kuna kisa kidogo takiwa kufahamiwa Qur'ani toka watu kwamba Mwenyezi Mungu nao, lakini kama yeye na kama yeye wa peponi peponi. Sahaba wa Mtume Bwana Ibn Mas'ud mwenye kubwa anasema hivi, ma aslamtu, kwa nimeanza kuingia kwa bani huwa nimehayaria kwa kumuonea Mungu ya Uislamu, kwa sababu tukijuana vizuri sana, mara kwa mara kila anaponikuta namtahayaria namuonea wangu, ilibidi niingie katika dini hii mimi kwa kumuonea haya yeye. Nikabaki mimi na Uislamu huo ambao mimi nimekaa si kwa imani, kwa hakika namtahayaria yeye, namuonea haya yeye, nimemridhisha yeye. Hatta nazalat aya, mpaka ilipoteremka aya hii, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ilipoteremka aya hii iliyomo katika Sura An-Nahl nambari 90, anasema Bwana Uthman bin Mad'un, kuntu indahu sallallahu alayhi wasallam, siku iliposhuka aya hii mimi nilikuwa mbele yake Mtume. Nikabahatika siku ile ndio kwanza mpya inashuka na mimi niko pale. Basi maneno yaliyomo humo, Mwenyezi Mungu anaamrisha matatu na anakataza matatu. Basi anasema fastaqarra al-imanu fi qalbi, pale pale ikatulia imani katika moyo wangu. Aya iliyontuliza moyo wangu mimi katika imani ni hii, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'muru bil adli, anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na anaamrisha wema, wa ita'i dhil qurba, na anaamrisha kuwapa msaada na kuwaonyesha kila aina ya kheri na wema jamaa wa karibu. Halafu wayanha 'anil fahsha'i, Mwenyezi Mungu anakataza uchafu wa zinaa, wal munkari, na uovu mwingine wowote, wal baghi, na anakataza jeuri. Aya hii kwa hakika mimi ilinifanya moyo wangu utulie. Sasa ikawa Uislamu nimeufahamu vizuri, ikawa sasa moyo wangu umetulia kwenye imani, na kuanzia hapo imani yangu tena ikawa inaongezeka siku hadi siku. Huyu ni Uthman bin Mad'un anasema ni aya hii iliyomtuliza. Lakini bado wanabaki baadhi ya Waislamu, aya kama hii isomwayo kwenye kila khutba ya Ijumaa bado haimtulizi mtu, anaona kama kwa Mwenyezi Mungu anaongoa mtakaye na kumpotoa mtakaye, na kisha ataadhibu mambo kiovyo ovyo. Hata mtu anafika kusema kwamba sikujaaliwa na mimi kufanya mema, hayo mambo hayo yanakwenda kwa majaaliwa, na kwa hivyo yeye kajaaliwa kule kufanya uovu, ndio Mwenyezi Mungu ametaka afanye vile, kamjaalia vile, hakumjaalia wema. Sasa Mwenyezi Mungu anajionyesha hapa, anaamrisha nini na anakataza nini. Anaendelea kusema Bwana Uthman bin Mad'un, mimi aya hii kwa hakika ilinituliza imani yangu, nikawa sina wasiwasi tena na Mwenyezi Mungu huyo, nikamfahamu vizuri Mwenyezi Mungu ni nani, anataka nini na anakataza nini, na Uislamu nikauelewa ni dini ya namna gani. Basi anasema Bwana Uthman bin Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu, faqara'tu hadhihi al-aya 'ala al-Walid ibn al-Mughayra, nikenda nikaisoma aya hii kwa rafiki yangu mwingine Walid bin Mughayra, kwa kumtaka asilimu na yeye kama nilivyosilimu mimi kikweli kweli. Sasa nikawa ninamuonea hasara yoyote aliyekuwa hajaingia kwenye Uislamu kwa hakika baada ya kuteremka aya. Nikaenda nikamsomea Walid bin Mughayra, mtu aliyekuwa mpinzani mkubwa sana na Nabii Muhammad, akimfanyia kila aina ya upinzani. Basi anasema nikamsomea Walid al-Mughayra ila akhiriha, mpaka mwisho wake aya hii. Faqala Walid bin Mughayra, baada ya kumsomea aya hii moja tu, akanambia yabna akhi aid, ewe mtoto wa ndugu yangu, hebu nirejeshee tena mara ya pili, hebu soma tena. Hiyo ni Qur'an na Mwenyezi Mungu hayo, hebu nirejeshe tena kidogo hiyo aya. Nikamrejeshea tena, na wao wote ni Waarabu wanaoelewa Kiarabu, na Walid bin Mughayra alikuwa ni mtu mwenye balagha, sio kama alikuwa akijua lugha tu ya Kiarabu, alikuwa ni mwana balagha, alikuwa ni mtunga mashairi. Wakati anapotoa abiyati za mashairi, Makureshi wote wanainamisha vichwa chini. Kwa hivyo ule ukubwa alioupata si kwamba ilikuwa ni mali yake tu, walikuweko na wenye mali kama yeye, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye msemaji, ni mtu ambaye anaelewa utamu wa lugha, ni mtu ambaye mtunga mashairi. Makureshi walikuwa wakiinamisha vichwa wakati anaposema mashairi yake walikuwa. Na ndiyo maana katika kutoa neno dhidi ya Qur'ani mwisho walimwachia yeye, wakamwambia toa lolote unalotwambia tutakufuata wewe. Maana walisalimu amri. Alipinga kwamba Qur'ani ni uchawi, alipinga Qur'ani kwamba Muhammad kuwa ni muongo, alipinga vile vile kwamba yeye ni mwendawazimu, alipinga kila waliosema Makuraishi kwamba yeye ni kuhani pia akakataa. Mwisho akaachiwa yeye. Ndiyo kwenye Qur'ani anazungumza habari yake, innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Kwa hakika wafasirina wote tokea masahaba mpaka waliokuja mpaka leo wanakubaliana kwa kauli moja tu, hapo alikuwa anazungumza Walid bin Mughayra. Na vile vile fala tuti' almukaththibina waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala alkhurtum. Huyu vile vile katika Sura Al-Qalam ni Walid bin Mughayra, kuonyesha kwamba alikuwa ni mpinzani wa mtume hali ya juu kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu siku moja akamziba kinywa. Si kama alimfanya hasemi, alimziba kinywa kwa kumtamkia maneno ya kwamba fala tuti' almukaththibina, usiwatii wasemao uongo. Sifa hii ilikuwa ni yake, pamoja na ilmu kubwa alionayo, fasaha sana, mtunga mashairi, lakini alikuwa muongo.
tudhinu fayudhinun, na wanatamani muwe mnapakana mafuta kwa nyuma ya chupa, kwa mgongo wa chupa mtu anapaka mafuta hivi, uongo mtupu, hamna mafuta aliyokupata la kitu gani? Yani Walid bin Mughira siku moja alitoa proposal akamwambia Muhammad, unajua wewe ili zogo liloingia ile halina maana ya nini hapa, kutokutambuana mtu na mwanawe, mtu na baba yake, mtu na ndugu yake, mtu na mkewe, vurugu imeingia kwa hakika. Tunaona ya kwamba damu itamwagika hapa, basi yani tulimalize hili, tufanye kushirikiana katika ibada. Wewe kama utakubali kuja kuabudia masanamu yetu siku moja, sisi tutamwabudia Mungu wako mwezi mzima, na kama utafanya ibada ya masanamu yetu kwa muda wa mwezi mmoja, sisi tutaabudia Mungu wako mwaka mzima, siku moja kwa mwezi na mwezi kwa mwaka. Mtume akaambiwa, shikilia hapo hapo ulipo, la a'budu ma ta'buduna wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwenye kuapa ovyo ovyo ili aaminiwe kwa yale anayosema. Mahin, ambaye ni dhalili, maneno yake anahisi kwamba watu hawayakubali kwa uongo mwingi alionao, basi utia yamini kila mara. Hammazin, yeye ni hammazin, msengenyaji, mbezaji, kila mtu anamdharau, mtukufu ni yeye peke yake. Mashain binamim, mwenye kwenda huku na huku kutia chokochoko watu wagombane. Mashain binamim, anafanya namima, atamwendea mtu huyu atamwambia hivi, katika wale wale makafiri wenziwe, akishamwendea mwingine anamwambia hivi, tahamaki watu wafahamiane. Manna'in lilkhairi, mzuiaji wa kheri. Mu'tadin, aliyechupa mipaka katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Athim, tendaji la madhambi kubwa sana hilo. Utullin, jeuri kabisa. Baada dhalika, na baada ya mambo mabaya yote alionayo hayo, zanim, yeye ni mwana wa zinaa, mwana haramu huyu, kazaliwa nje ya ndoa. Ziliposhuka aya hizi, kwa hakika Walid bin Mughira na jeuri yake yote alionayo na kiburi yote alionayo, alimwendea mamake mzazi akamwambia, mama, nimekujia unambie kweli au maisha yako yako hatarini. Mama akashtuka, na anamjua Walid vituko vyake na visa vyake. Akamwambia, usifanye maskhara, niambie kweli. Leo Mwenyezi Mungu kateremshia maneno kwa mtume wake Muhammad, katamka maneno kwamba hiyo ni Qur'an, na mimi ninamjua anaposema huwa anasema Qur'an, sio maneno yake yeye. Walid akijua jambo hilo, lakini pamoja na hayo akabaki ni mpinzani. Akamwambia, sifa zote Mwenyezi Mungu alizozitaja basi mimi nazikubali ninazo. Mimi almukadhibina ndiyo mimi ndio ninomtaka Mtume Muhammad tupakane mafuta kwa nyuma ya chupa, waddu law tudhinu fayudhinun. Aya imeniambia wala tuti kulla halafin mahin. Mimi kweli nakula yamini sana, ni mtu mahin, dalili sana. Hammazin, mimi ndio msengenyaji hasa. Mashaim binamim, kazi yangu kwenda kwa mtu huyu na huyu kutia namima. Manna'in lilkhairi, mzuiaji wa kheri. Mu'tadin, aliyechupa mipaka katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Athim, tendaji la madhambi kubwa sana hilo. Utullin, jeuri kabisa. Baada dhalika, na baada ya mambo mabaya yote alionayo hayo, zanim, yeye ni mwana wa zinaa, mwana haramu huyu, kazaliwa nje ya ndoa.
Utakasie ukweli, niambie kweli yako. Ukitaka salama yako niambie kweli yako, mimi ni nani? Akamwambia, mwanangu, kama unaniahidi kwamba utanidhuru nikikwambia kweli, basi nitakwambia. Akamwambia wallahi sitakudhuru. Akamwambia, basi huyu jina ambalo wewe unaitiwa Al-Mughira, Walid bin Al-Mughira, kwa hakika mume wangu mzee Mughira, ambao ndo naambiwa baba yako alikuwa ni mtu ambaye betri zake zimekwisha chaji, hakuwa akimuweza mke, hakuwa na power Ya kuweza kumuingilia mke, alikuwa hafai, lakini alikuwa na mali nyingi. Yeye ni multi billionaire kama unavyojiona hivi. Walidi, umerithi hii mali ya kurithi tu. Mimi nilipomuona yule mzee hana mtoto na hawezi jambo lile, basi ndiyo nikenda nikajitongozesha mimi kwa mchunga mbuzi mmoja fulani, akamtajia. Basi wewe ni mtoto wa mchunga mbuzi huyo, sio Walid bin Mughayra. Hii Mughayra unaitwa tu kwa sababu ya mali iliyo kwa mzee huyu, mimi ningetaka uirithi, na ni kweli umeirithi. Si unaona nimetumia busara, nimefanyaje? Si unaona sasa hivi hapa utajiri unao. Kuanzia siku hiyo Walid bin Mughayra alizibwa kinywa kuitukana Qur'an, alizibwa kinywa kumtukana Muhammad, kwa sababu innahu qaddara, amekadiria. Fakaifa qaddara, vipi amekadiria kuitukana Qur'an? Kisha katika aya nyingine, sauslihi saqar, nitamtumbukiza kwenye saqar. Basi Walid bin Mughayra akasomewa na Uthmani bin Mad'uni aya inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Anasema Uthman bin, nikamsomea hii Walid, maana namjua mtu mpinzani sana, nikachagua kipande hichi mimi kilinipiga kweli kweli. Niliposilimu mimi sikuingia katika imani, nilikuwa nikimuonea haya Muhammad tu, kwa sababu mara nyingi kanishika, lakini iliposhuka aya hii mimi niko mbele yake, siku ile mimi nikafahamu barabara Uislamu ulivyo, ikawa imani yangu sasa madhubuti. Nikatoka kwenda kumsomea Walidi aya hii. Nilipoisoma kwa mara ya mwanzo aliniambia, aid, hebu rejesha kidogo hiyo aya, soma tena. Faa'adtu alayhi, nikamrejeshea tena qira'ataha, usomaji wake aya hiyo. Faqala Walid bin Mughayra siku hiyo alisema, wallah, mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, inna lahu la halawa, kwa hakika maneno hayo yana utamu wa pekee. Si mashairi haya, si uchawi huu, si ukuhani huu. Wallahi inna lahu la halawa, kwa hakika maneno haya yana utamu wa aina yake. Wa inna alaihi la talawa, na kwa hakika juu yake kuna mvinyo, lazima mtu alewe. Atraba samiina dhikru hudahu, lazima ayongeyonge msikilizaji au wasikilizaji wakati inapotajwa maneno ya Mwenyezi Mungu ikisomwa, msomaji akawa na sauti nzuri, anajua hukumu za kusoma Qur'ani, lazima uyongeyonge ukubali kwamba hichi kisomo ni kisomo kitukufu. Wa inna aslahu lamurikun, kwa hakika mzizi wake maneno haya ni mzizi wenye kutoa mwangaza tu daima. Wa inna a'lahu la muthmirun, na hakika sehemu yake ya juu vile vile ni yenye kutoa matunda tu. Wama huwa biqauli bashar, kwa hakika hili si neno la binadamu. Ingawa nimesema mimi kuwaambia Makureshi kwamba in hadha illa qaulul bashar, lakini leo nakwambia Uthman bin Mad'un, wama huwa biqauli bashar. Aya gani? Ni hii tu peke yake. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya hii anasema wama huwa biqauli bashar, hii kwa hakika haikuwa ni neno la binadamu. Ni aya yenye kuonyesha kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka nini na Mwenyezi Mungu anakataza nini. Sasa itakuwa ni kichekesho kikubwa kwa mtu kumdhania Mwenyezi Mungu ya kwamba anaamrisha uadilifu na wema na kuwapa msaada jamaa wa karibu, na anakataza uchafu wa zinaa na uovu mwingine na jeuri, halafu anaamrisha hivyo, kumbe kuna viumbe kaumba mwenyewe na amevilazimisha kwamba haviwezi kufanya uadilifu, na anaviamrishia hivyo hivyo kufanya uadilifu. Itakuwa ni jambo la kuchekesha sana hivyo. Halafu Mwenyezi Mungu anakataza uchafu wa zinaa na maovu mbalimbali na jeuri, halafu kuna wengine amewaumba kwa ajili ya jeuri tu, kwa ajili ya kuzini tu, kwa ajili ya uovu tu, halafu anawakataza. Anawakatazia nini? Itakuwa ni kichekesho kikubwa kumdhania Mwenyezi Mungu kwamba ni mpungufu au mkosefu wa hikma kabisa.
Katika kuwaumba viumbe vyake. Hikma na lengo la kuumba viumbe, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikumuumba mimi mwanadamu jini wala mwanadamu isipokuwa liko lengo maalum, waniabudu mimi peke yangu. Lengo hili liwe halina maana ikiwa Mwenyezi Mungu amewalazimisha wengine kukufuru, kuacha ibada, itakuwa lengo hili halina maana, itakuwa anaropokwa upuzi mtupu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itakuwa ni aya maskhara matupu maneno hayo, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu wengine amewalazimisha kuwa makafiri, wengine amewalazimisha kuamini. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ni yeye Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni, basi wenyewe kati yenu wametokezea kuwa ni wenye kuamini na kati yenu wametokezea kuwa ni wenye kukufuru, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayofanya anayaona. Mwenyezi Mungu amelazimisha mambo kwa binadamu na ameyakhiarisha mambo kwa binadamu. Katika darasa iliyopita tulimalizia kwenye maneno haya ambayo ilikuwa ni jawabu anaijibu Al-Imamu Jaafar as-Sadiq wakati alipoulizwa ya Imam, kwa njia ya kejeli, kwa njia ya istihzai, kwa njia ya ufidhuli, anaulizwa hivi: idha kana Allahu kataba alaina falima yuhasibuna, itapokuwa Mwenyezi Mungu ametuandikia sisi mambo yote, kila tunalofanya lishaandikwa, sasa anakwenda kutuhisabia nini tena? Na mambo yote kayafanya mwenyewe. Huyu kishamwandikia kuzini, kishamwandikia kulewa, kishamwandikia kuiba, kishamwandikia hivi, huyu mwingine kishaandikiwa. Sasa ile hisabu inakuja ya nini? Basi Jaafar Sadiq alitoa jawabu akasema, arada Allahu bina ashiyaa wa arada Allahu minna ashiyaa, Mwenyezi Mungu kataka kwetu sisi kutupa mambo na akataka kutoka kwetu sisi tufanye mambo. Ama hayo alotaka kwetu sisi kutupa tu tuwe nayo, hayana lawama, haingiliwi mtu, halazimishwi mtu, haulizwi mtu, hana makosa nayo. Iwe kwa nini yeye kaumbwa ni mwanamume, hana makosa nayo, si hiari yake, ni nguvu zimetumika. Iwe yeye kaumbwa hali ya kuwa baba yake ni fulani, kwa hakika mambo yale hana hiari nayo. Iwe yeye kaumbwa ana urefu kadhaa na ufupi kadhaa, rangi kadhaa, nywele zake ziwe namna kadhaa, hatolaumiwa mtu kwa nini ukawa hivyo. Lakini wa arada Allahu minna ashiyaa, na akataka Mwenyezi Mungu kutoka kwetu sisi yafanyike mambo au yakatazike mambo. Fa akhfa ma arada bina, akayaficha yale mambo Mwenyezi Mungu aliotupa sisi tuwe nayo, ambayo hatulaumu, hatuulizi kwa hayo, ameyaficha, tumejishtukia tunayo tu. Ameficha mpaka ajali zetu kazificha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziandika, na halaumiwi mtu ikiwa hakufanya jambo na makusudi, kujiua au kujifanyaje, mambo yamemfika, hakutegemea, hakutarajia, hatulaumiwa. Akhfa ma arada bina, lakini wa azhara ma arada minna, na akayadhihirisha waziwazi yale ambayo anayataka kwetu sisi yafanyike, kama kutuambia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, azhara ma arada minna, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, azhara ma arada minna, akayadhihirisha yale atakayo kwetu sisi yafanyike. Fahtajajna bima arada bina, na akatutia hoja kwa yale mambo aliyotupa tu kututunukia tuwe nayo, akatutia hoja. Je, alam naj'al lahu ainaini, hatukumfanya yeye binadamu kuwa na macho mawili? Yani wapi kapata? Anatutia hoja, wapi umepata macho mawili? Ulikwenda wewe siku moja dukani ukafanya shopping wewe nje ya nchi, umekwenda huku kujinunulia macho yapendayo, sleeping eye hivi na hivi, wewe umenunua, umetaka mwenyewe, umechagua. Walisanan, na tukampa na ulimi mwanadamu, wapi kapata chombo hicho? Anatutia hoja Mwenyezi Mungu.
Washafataini, na midomo miwili. Wapi umepata kitu hicho wewe? Lakini watarakna ma arada minna, akatuachia wenyewe bila kututia hoja yale mambo ambayo ameyataka kwetu sisi yafanyike. Haya hamna hoja, kaachia mwenyewe mtu. Si kama ataulizwa, je, uone kama tunakulazimisha wewe ukitaka usitake waasi? Uone? Hapana, haya mambo yuko huru binadamu anafanya mwenyewe. Walidhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, wa qul al-haqqu min rabbikum. Muhammad, itangaze haki, waambie watu hii ni haki itokayo kwa Mola wenu. Faman shaa, basi atakaye mwenyewe, falyu'min, na aiamini haki hiyo. Waman shaa, na anaotaka mwenyewe, falyakfur, na aikatae haki hiyo. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anawapendelea mema viumbe vyake, kabla hajaamua mtu kukufuru, anaambiwa kabisa, inna a'tadna lidhalimina naran, hakika sisi tumeandaa kwa ajili ya madhalim moto. Ahata bihim suradikuha, utawazunguka wao moto huo kuta zake. Wa in yastaghithu, na watakapotaka msaada wa maji baada ya kiu kubwa kuwapiga kwa kula chakula cha mzakumi, chakula chenye miba imkwamayo mtu kwenye koo, la yusminu wala yughni min ju'in, haisaidii kitu wala kuondoa njaa. Inna shajarata zaqumi ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun, chakula hicho ni cha watenda madhambi, kinachemka ndani ya matumbo kama maji ya moto. Kaghalihi lhamim, kama mchemko wa maji ya moto, ndivyo kinavyokuwa katika machango huko. Basi wataomba msaada wa maji baada ya kula chakula hicho. Wa in yastaghithu yughathu bima'in, watapewa msaada lakini kwa maji. Kalmuhli, kama mobili mchafu unaomwagwa na wapandao vyombo vya moto. Kila baada ya muda fulani wanamwaga mobili mchafu ili injini zao za motukari zao vyombo vyao visije vikanoka. Basi mobili mchafu ule ni moto bila kiasi, na vile vile ni usaha unaotoka wenyewe. Yughathu bima'in kalmuhli, kinywaji hicho yashwi alwujuha, kinababua ngozi ya uso kabla ya kufika tumboni kwa vuke lake lilipokuwa karibu. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya mno hicho. Wasaat murtafaqa, ni ubaya wa pumziko mtu kwenda kupumzikia pala hapo. Haya mambo Mwenyezi Mungu anatoa indhar na mapema, hataki kiumbe wake ende akafike. Asingetoa maonyo hayo, asingetahadharisha hivyo, ila yeye hataki kumadhibu kiumbe wake. Lakini mja kama atapenda kuadhibiwa, basi adhabu ipo nao. Wa amma thamudu fahadainahum, na ama kina Thamudu tuliwaongoa, arshadnahum, tuliwaongoa, lakini wao wenyewe fastahabbu alama ala alhuda, wakakhiari kuchagua upofu, yani upotovu, ala alhuda, kuliko uongofu. Faakhadhathum sa'iqatu aladhabi alhuni bima kanu yaksibun, na hivyo ndiyo maana ukawachukua usiyahi wa adhabu ya fedheha kwa sababu ya mambo waliyofanya. Kwa hivyo faman shaa, yoyote atakaye mwenyewe, ittakhadha ila rabbihi maaba, ajifanyie kuelekea kwa Mola wake marejeo. Atajifanyia vipi na uwezo hana? Mwenyezi Mungu iwe kammilikishia yeye kumpotoa, hana uwezo, hawezi kuinua mguu, hawezi kuinua mkono, hawezi kutikisa chochote, hawezi kwenda popote. Ndiyo maana akaambiwa faman, kwa sababu anachagua pa kwenda, anachagua vya kufanya, anachagua vya kukila, anachagua mke mzuri wa kumuoa, anachagua kazi ipi niifanye, anachagua mjengo wa nyumba ajenge katika design gani ya kumpendeza, anachagua nguo ya kuvaa dukani, anachagua chombo cha kupanda, anajichagulia mazuri mwanadamu. Kwa hivyo anao uhuru vile vile wa kuchagua njia ya uongofu akaifuata, na anaweza kuchagua njia ya upotofu akaifuata, kwa sababu zile means, sababu za kufika katika yale mambo mema na mabaya anazo Mwenyezi Mungu amempa. Anapokwenda mtu katika mabaya, yawe ya zinaa, yawe ya kuiba, yawe ya kulewa, yawe ya kamari, yawe kila aina ya mabaya, bila shaka anatumia zile neema Mwenyezi Mungu alizompa.
Kwa neema zile zile akiamua kwenda katika mema, kufanya ibada msikitini, madarasani, kwenda katika khairati, ni miguu ile ile anaokwendea katika madanguro ndio anaoweza kuendea msikitini ile ile. Anachagua mwenyewe kwamba sasa ninakwenda pala fulani. Na uovu wowote ule umewekewa vizingiti. Huffati naru bishahawati, moto kwa hakika umewekewa mambo yote yanayovutia vutia. Wa huffati jannatu bilmakarih, na wakati mwingine pepo imewekewa mambo ambayo utayaona kama magumu, yanachukiza chukiza, yanakupa tabu tabu kidogo, lakini ukilinganisha baina ya yale ambayo yanamchukiza mwanadamu ya kuendea kwenye pepo na yale yanamfurahisha mwanadamu kuendea kwenye moto, ukiyafanyia hisabu, kama utakataka kufanya calculation, urahisi uko wapi? Wallahi, mambo ya kuelekea peponi ni rahisi zaidi kuliko kuendea moto. Kwenye kila jambo kakitaka ufanye calculation, ujiulize shida gani anapata mwenye kulewa na urahisi gani anapata mwenye kuswali, shida gani anapata mwenye kuzini na urahisi gani anapata mwenye kufanya ibada nyingine ya saumu, shida gani anaipata mchezaji wa kamari, urahisi gani anapata mwenye kwenda katika ibada ya hija na iwe mbali kuliko, shida gani anaipata mwenye kufanya uovu wowote na urahisi gani anaupata mwenye kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha alifanye. Anaweza mtu kakitaka kukampea baina pande mbili hizi, atagundua waziwazi kwamba kuyaendea maovu kwa hakika kunataka gharama, kunataka tabu, kunataka kila aina ya shida, lakini kuuendea wema ni mambo rahisi rahisi tu basi. Na humo humo katika urahisi wake mmepewa takhfifu humo humo. Asiyeweza kusimama katika swala katika kitako atalala, na katika mlalo wenyewe hawezi kuelekea kibla, basi atalala vyovyote vile, swala yake ataiswali kwa kuashiria, basi Mwenyezi Mungu atampa kamili. Lakini upande wa pili huku katika mambo yaliyokatazwa, mathala kakatazwa mtu asidhuru akili yake kwa kutumia chochote kile cha kuilevya akili, ikiwa ule ni ulevi wenyewe wa maji au ulevi wa madawa au chochote kingine kile. Kila jambo la kuharibu jambo hilo kwa binadamu lina gharama, lina tabu na mashaka. Huo ulevi kunywa kwake lazima kukunjwe uso. Hanywi mtu huku anacheka na kafurahi, la, si kama anapokunywa maziwa vile. Hapana, lazima awe anakunja uso, anasikitika, kabadilika, halafu anasema nitaibua mwangu. Macho yashamuiva dakika mbili tu, kesha haribika pale pale, kwenda sasa kuna mpatabu, maneno yake sasa ni ovyo. Tazama, unakampea baina ya mambo mawili haya. Halafu uje useme ya kwamba mwanadamu katezwa nguvu na Mwenyezi Mungu katika maovu? La, amekwenda mwenyewe. Tena tabu inamfika kuyakabili yale mambo. Tena kila ovu, kila ovu kwenye saa 24 za kutwa na kucha anaitwa mtu kiasi cha dakika 30 mpaka 25 hivi katika saa 24. Anaitwa mja kwenye ibada ya fardhi saa 24 kaachiliwa zote, afanye mambo yake ya kidunia yaliyokuwa ya halali, atafute riziki, ajihangaishe, afanyaje, apumzike, afurahi. Lakini kaitwa na Mola wake katika vipindi vitano. Kama swala imeswaliwa kwa khushui sana, sidhani kama inafika angalau robo saa, iwe kiraa kidogo imenyooka, iwe mambo yake ya tumanina. Basi tizama swala ambayo itafika kiasi cha robo saa tokea kuanza mpaka kumalizwa, ni swala ambayo imeswaliwa kwa khushui sana robo saa, bali nyingine zinafika dakika tano tano tu basi, au chini ya dakika 5. Urahisi ulioje katika amri za Mwenyezi Mungu na tabu ilioje katika mambo ambayo anakwenda kuyatenda mwanadamu. Binadamu anafika kufanya mambo ambayo hayawani. Mnyama nobe hakupewa akili timamu, hakuteremshiwa vitabu vya kumuongoza, wala hakutumwa mtume yoyote, nenda kaseme nao wale. Itakuwaje Jibwa litoke lende mitaani halina nguo, kaseme nalo jibwa lile. Hakupelekwa mtume yoyote kusema na jibwa. Basi jibwa hilo halielewi tofauti ya kimaumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba kabisa. Akishikwa na matamanio mbwa anapajua ni pahala gani pa kutenda kitendo chake cha matamanio. Binadamu aliyepewa akili timamu, binadamu ambaye akili timamu na macho na masikio na moyo, Mwenyezi Mungu ameona havitoshi kumuongoza vitu hivyo, akampelekea wajumbe kusema naye, akampelekea na vitabu vile vile, iwe wajumbe vile vile, pengine binadamu kutoka duniani, vitabu vibaki. Binadamu huyo atashindwa na mbwa. Sasa itakuwa kawaida yake ya kimaumbile, anapotaka matamanio, uje usikie binadamu mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Hakuna mbwa kukuta wanatenda dume kwa dume, ni dume kwa jike. Na pale pahala penyewe panapotendwa haitokuwa ni njia ya kinyume nyume, itakuwa ni njia sahihi ambayo ndani yake itapatikana dhuria. Ijapokuwa mbwa awe anatizama huko wakati wa kutenda, ijapokuwa watapeana migongo hawatazamani, basi mbwa tabia kimaumbile itamuonyesha ni wapi pa kutenda. Binadamu mwenye kila kitu atachagua njia yake ya matamanio ni njia ile ambayo haikubaliki, hata faida hakuna, ni hasara tupu. Hii ni mifano ambayo mtu anakitaka ajiulize, halafu ndio alete dhana ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoa mtakaye na kumpotoa mtakaye, halafu ndiye kamuadhibu. Ikiwa aya za Qur'ani hazikutosha, basi inaletwa mifano ambayo pengine mtu hataki kuzingatia kitu kwenye Qur'ani wala hadithi, basi na ije mifano sasa hivi hivi ya kimazungumzo ya kibinadamu inavyokwenda hivi hivi, maana kuna mtu atajia fahamu kitu mpaka umpitie mle mle mahala pake, basi atapitwa mahala mwake mle mle. Mahala mwenyewe ni kwamba wewe si unakunja uso kwa tende bwana, unasema mtaimbo wa mwanzo leo mkali mno, basi hii tende inakukunjisha uso. Mathalan, mwambie mtu mchukue paka, hayawani, paka, mbwa, nani na nani, utie tende ile iliyokukunjisha uso binadamu, halafu mchukue na paka utie tende ile kwenye sufuria, na halafu uchukue na maziwa utie katika sufuria nyingine, kisha paka umkaribishe au mwachie atumie kheri yake. Paka akenda akinusa tu katika alkohol, anafahamu kwamba hii sio fitra yangu, na atakimbilia kwenye maziwa. Lakini binadamu mwenye akili takuwa vitabu tapelekewa na mitume, basi akili yake imefeli. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu aliposema walaqad dhara'na li jahannam, na kwa hakika tumetayarisha kwa moto wa jahannam kathiran min aljinni wal insi, kuingia wengi katika majini na binadamu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun, wao wanazo nyoyo, la yafqahuna biha, hawataki kufahamu kwa nyoyo hizo. Walahum a'yunun, wao wana macho tumewapa, la yubsiruna biha, hawataki kuona kwa macho hayo. Ikiwa wanaona, wanaona yale ambayo wamependa wao, sio yale Mwenyezi Mungu aliyotaka. Walahum adhanun, na wao wana masikio, la yasmauna biha, hawataki kusikilizia kheri masikilizio hayo na masikio hayo. Ulaika kal an'am, ikiwa ni hivyo basi wao ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao wamepotoka zaidi. Ulaika humul ghafiluna, hao ndio walioghafilika. Kwa hivyo tukirejea katika sura An-Nabai, Mwenyezi Mungu anapotwambia dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndo siku ya kweli. Basi faman shaa, yule atakaye, ittakhadha ila rabbihi maaba, na ajifanyie kuelekea kwa Mola wake marejeo. Ni kwamba kweli kabisa uhuru wa kujifanyia njia hiyo mtu anao, kapewa na kila sababu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ataporejea mja kwake yeye, furaha yake huzidi mno, kama kisa tulichokisoma kile cha hadithi ya Mtume au hadithi al-Qudusi, namna gani Mwenyezi Mungu anapompokea mja wake pindi anapoelekea kwake. Tena kwa imani ndogo sana, Mwenyezi Mungu kwa hakika anaongoza, wa yahdi ilaihi man yunib, lakini anamuongoza kwake Mwenyezi Mungu, sheti ifahamike, ni yule tu aliyeelekea kwake Mwenyezi Mungu anamuongoza. Lakini yule ambaye kataka kuelekea anakotaka yeye, basi wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu huwaachilia mbali kupotoka madhalimu. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu anafanya apendavyo, kwa sababu halazimishi, ametumia khiari. Na hakuna kitu ambacho chenye thamani binadamu anajua kuliko uhuru.
Kuwa yeye ni huru, hakutumiliwa nguvu. Hichi kitu dunia nzima watu wanakipigania, kuwa mtu awe huru, asiwe anafata kwa lazima amri za mtu fulani, akitaka asitake, zikimfurahisha, yuko huru. Basi hakuna kitu kitukufu kama mtu kuwa free, anachagua. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyomfanya binadamu, yuko free, anachagua. Sasa hivi ukichagua kwenda katika maovu uko free, mikono ya kukamatia utakamata, miguu ya kuendea unayo utakwenda. Yaani unapokutumia miguu yako katika maovu ni sawa sawa na kusema kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba uniwezeshe nitumie miguu yangu katika kukuasi wewe, ndio maana yake. Na unapokwenda katika mema ni sawa sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu niwezeshe Mwenyezi Mungu miguu yangu hii niweze kwenda katika mambo ya kukuabudu, na tayari Mwenyezi Mungu amekupa miguu ile kwake. Kwa hivyo ndiyo maana Mtume akawa anasema kila anapozungumza katika hutuba za Ijumaa na katika mahala mwingine alikuwa akisema kullu ibni adama khata'un i'mal ma shi'ta. Anasema albirru la yabla, wema hauharibiki, hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi. Palipobaki mwanadamu, i'mal ma shi'ta, fanya kama upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayakulu aidan, na pia akisema vile vile kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa, lakini wa khairul khata'ina tawwabun, waliokuwa wazuri katika wakoseaji ni wale wanaorejea haraka baada ya kutambua kwamba wamekosea. Pamoja na makosa yaliyofanywa ya kubwa na ya kujaa makubwa makubwa, Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tazama mambo hayo, kishafanyiwa Mwenyezi Mungu mijambo mikubwa mikubwa, anawaambia waja wake, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad sema kuwaambia enyi waja wangu, mimi nawaambia hivyo, ambao wamepindukia mpaka katika fujo nafsi zao, nawaambia la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu rejeeni kwake tu atasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, kwani yeye ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Inshallah katika darasa inayofuatia tutaingia katika sehemu inayofuatia ya sura hii, yani inna andharnakum adhaban qariba. Tutaingia sehemu hiyo, inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tunakuonyeni na adhabu iliyo karibu. Hapo tutaingia katika darasa inayofuata tafsiri. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa zidna wa la tanqusna wansurna wa la tansur alayna wa kun lana wa la takun alayna warfa'na wa la tad'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja 'indana min a'malina faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi al-kafirin. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja 'indana min a'malina faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta.
Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina faghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innana du'afa'u faqawwina, Allahumma innana adillau fa''izzana, Allahumma innana fuqara'u fa'aghnina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar birahmatika.